Ni safari kutoka ofisi za World Vision kuelekea katika kata ya Ndala ambako World Vision wanatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Timu ya uongozi na watendaji wa World Vision wakiambatana na katibu tawala halmashauri ya wilaya ya Nzega akimwakilisha mheshimiwa mkuu wa wilaya wanawasili katika kata ya Ndala, shule ya msingi Uwiti. Mgeni rasmi ambaye ni katibu tawala kwa niaba ya mkuu wa wilaya anazindua shamba la miti.
Mfano kama ambavyo inasomeka hapo ni kwa ushirikiano wa halmashauri ya wilaya ya Nzega pamoja na shirika la World Vision, mpango wa maendeleo ya jamii Ndala, kama inavyosomeka shamba la miti ya matunda la mfano Wita shule ya msingi limeanzishwa kwa ushirikiano baina ya halmashauri ya wilaya ya Nzega na shirika la World Vision, mpango wa maendeleo ya jamii Ndala, hiyo tarehe 9 mwezi wa pili 2022. Na leo mgeni wetu rasmi utakachofanya, utafanya mambo mawili katika shamba hili. Kwanza ni kuzindua shamba hili kwa sababu tayari ishapandwa, lakini utashiriki kupanda mti wa kumbukumbu katika shamba hili. Naomba nikukaribishe, karibu sana kushiriki tukio hili muhimu la kihistoria. Yeah.
Na sasa anafanya zoezi hilo. Naomba tujiandae kupiga makofi mengi. Hebu wanafunzi ongeza makofi. Na anapewa maji. Kama mvua haijanyesha mwagilia mti ili uweze kukua. Amefanya kazi, asante sana mgeni wetu. Maana tumpigie makofi mengi afisa elimu wetu. Amepanda mti wa kumbukumbu. Watu wa mazingira watawakilishwa na afisa mazingira wa wilaya. Karibuni shimo linalofuata. Afisa mazingira anapanda mti wake pale kwa ajili ya kumbukumbu. Naomba tumshangilie kwa makofi, amefanya kazi nzuri sana. Na anapewa maji amwagilie kwamba hii miti isitelekezwe. Mwakilisha manager wa division kanda ya Nzega naye anapanda mti tena, mti wa matunda. Naomba naye tumshangilie makofi mengi. Inaonekana kuuza maembe baada ya wao kula kwanza na kujenga afya zao. Tujiandae.
Tunashukuru kwa uwepo wako na kwa ushiriki wako katika kupanda mti wa kumbukumbu kwenye shamba hili la miti ya matunda, shamba la mfano. Shamba hili la mfano lina miti 170. Miti ya miembe aina tatu kwa maana ya dodo, bolibo pamoja na apple. Lakini pia kuna miti ya machungwa. Katika shule hii pia imepandwa miti ya mbao na miti ya kivuli kama baadaye utakavyosikia risala, na kuna shule zingine tena tatu zimeshiriki upandaji wa miti hii na kituo kimoja cha afya. Kwa hiyo mahali hapa mimi nitamwomba mwenyeji wetu mtendaji wa kata ya Ndala atatuongoza angalau kwa uchache uweze kuelewa kwamba shamba hili limepandwa nini, na baada ya hapo ni kukaribisha sasa kuzunguka kwenye mradi wetu wa maji uliotupelekea kuwa na shamba hili na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kufanyika katika shule hii ya msingi. Naomba upokee taarifa fupi hii, nyingine utakutana nayo kwenye risala yetu. Karibu kiongozi wetu wa kata utuongoze.
Unaweka mita 8 kwa 8.
Ni kulingana na vipimo vya watu.
Inaanza kuzaa.
Miwili mitatu imeshaanza kuzaa.
Aliugua ghafla akaenda wapi?
Yeye ndio mlezi wa watumishi wa serikali.
Hapo na wizara yake haina, sio wizara maalum. Yeye popote anachomeka.
Yeye popote anachomeka.
Pia mgeni rasmi anapata fursa ya kutembelea mradi mkubwa wa maji uliojengwa kwa shirika la World Vision kwa kushirikiana na RUWASA, mradi ambao umekuja kuwa mkombozi katika jamii.
Na level ya kubwa level na huyo ameshauri maji kwamba njia mbili kuelekea moja kwa moja. Ni mradi ambao ni mkubwa.
Mimi nilifurahia kwamba ni wa kutumia sola, hata gharama ya uendeshaji, maana shida inamwaga mafuta kuendesha nani pump.
Asante.
Hizi kazi sasa, kwa sababu tuligawana kazi na mamlaka ya maji RUWASA, hizi kazi zilifanyika na World Vision. Wakati wao wakajenga tanki na wana DP 8.
Atakapozitekeleza ADP sisi tumejenga, sisi tumenunua hivi vitu na pampu iko nje pale.
Kwa hiyo hii hapa mmejenga nyinyi. Kununua hili.
Tulichohusika sisi kwenye mgawanyo wa kazi, sisi tumechimba borehole, tukanunua pampu, tukainstall pampu, tukajenga nyumba hii, lakini pia sola zile tukanunua na tukanunua pipe ya kutoka kwenye water source kwenda kwenye water storage. Alafu ndugu zetu ile tanki sasa wanafanya na wanafanya pia na DP. Yupo hapa manager wa RUWASA anaweza akaongezea.
Hautaelezea kule tukifika.
Nafikiri
Labda kule atapata nafasi ataelezea.
Yeah.
Utaona zile waya zinakuja hapa, ziko waya mbili hapa, inafika moja hapa ambayo inafika kwenye pump kule inasukuma maji na maji hayo yanaingia kwenye bomba hili moja kwa moja tayari kwenda kwenye tenki. Hapa kuna urefu wa kilomita 1. World Vision walilaza bomba hii, na pia kisima hiki walichimba, ni kisima kikubwa sana, kina maji kinatoa lita 15,000 kwa lisali moja. Nafikiri katika kwa Nzega ndio kisima ambacho kidogo kina maji mengi. Ndio. Na mpaka tumefunga papo mpaka sasa ni zaidi ya miezi 6 hatujawahi kupata hitilafu yote.
Yeah.
Wala hata maji kupungua.
Hata ukatika maji hamna. Hajakatika.
Na tulivyoshusha bomba wala tukufika chini sana. Tuliweka angalau tuache maji, lakini bado mpaka leo hatujapata hitilafu yote. Mpaka wananchi wanazidiwa matumizi, maji yanakuwa muda mwingine na overflow. Wananchi na hapo ni bure, bado hawajaanza kutoa, hawajaanza kuchajiwa. Unajua kuchajiwa sasa itakuwa ni balaa. Itabidi labda
Na lile tenki pale lina lenyewe ambalo mnajenga pale.
Ndio.
Lina mahusiano gani na hapa? Baadaye ndio litakuwa kama storage tank kubwa.
Na mpaka sasa litumika.
Mbona naona kama liko katika hatua ya zile ni limekamilika kabisa lile.
Hapana, yani pale ambacho sasa hivi liko kwa ni hatua za finishing tu.
Lakini kuna maji mle ndani.
Maji tayari yapo tokea sasa hivi ni mwezi wa 6.
Ndio wanaotumia
Maana nilikuwa naona kama liko kwenye ujenzi ujenzi.
Ni kweli, lakini bado finishing tu, limekamilika tokea mwezi. Kulikuwa na kipindi tulikuwa tunafunga fedha. Sasa mambo ya serikali kidogo kwa sababu ilikuwa inalipa force account, wakasema sasa huwezi kuendelea wakati mwaka wa fedha maisha. Sasa hivi ndio wamerelease pesa kwa ajili ya kuchimba mitaro na kumaliza finishing zote, na pesa tayari imeshatoka. Nafikiri ndani kabla ya mwezi huu mwishoni tarehe 30 mambo yatakuwa yamekamilika. Nafikiri mwenyekiti unajua. Mradi huu kiutaalamu kwa mpaka sasa hivi unahudumia zaidi ya wananchi 3,000 katika nchi ya Wita. Lakini kwa sasa DP zinazofanya kazi ni DP 4 kati ya 8. Kwa hiyo mwisho mradi ukamilika utakuwa na DP 12. Na kila kitongoji kina DP moja moja. Ukiacha hizi ambazo kwenye taasisi, shule, dispensary na center, lakini ukiacha zingine zote 8 tumezigawanya kwa kila kitongoji. Kwa hiyo tuna hakika kabisa kama tukilaza bomba sehemu zote hapo wananchi wote watakuwa wanapata huduma ya maji masaa yote.
Na bomba zote zipo.
Tayari zipo pale
Bomba zote zipo.
Ndio zile pale.
Bomba zote zipo.
Kwa hiyo zikilazwa zote zile DP 8 zitakuwa
Zote zinafanya kazi.
DP 12 jumla.
DP 12 zitakuwa zinafanya kazi.
Sasa hivi zinafanya kazi 4 na 8 baadaye.
4 ambazo tulijenga na wenzetu wa Vision.
Na wananchi wakitaka kuvuta kupeleka nyumbani pia
Sasa tulichokifanya baada ya kukamilika jumuiya inayosimamia hapa, tuwapa baadhi ya bomba ambazo ni ndogo ndogo, angalau kuwasaidia kidogo wananchi wale mwanzo mwanzo kuvuta pale kama nyumbani kwao, lakini angalau gharama itapungua.
kupeleka nyumbani majumbani.
Tunaweza tukapa promotion. Nafikiri mtendaji unajua haya mambo tulikuwa tukiongea mengi sana, kwa hiyo watapewa huduma tu, watafutiwa nyumbani kwao kwa gharama nafuu sana.
vizuri.
Kwa hiyo hapo anayewahi, maana ikifikia mahali sasa wanasema top hao wametosha, si ndio?
Kufikia mahali to ametosha.
Lakini jumuiya yetu iko vizuri. Kwa wakishamaliza hiyo program, wananchi wetu tutawapa promotion pia ya mabomba ambayo yatakuwa yanapatikana kila wakati, yakipatikana tunawapa yale mabomba, na tunatarajia vitongoji vyote 8 vitapelekewa maji, na kwenye vitongoji tutakuwa na DP za kawaida nje ya hizo 8. Jumuiya tumepanga tutawekea DP kwa kila kitongoji kwa wale ambao watakuwa mbali na magati yaliyopangwa na halmashauri, kwa sababu jumuiya yetu mpaka sasa ina pesa za kutosha kwenye akaunti.
Yeah.
Kwa hiyo kwa habari ya nishati hapa ni ya kutosha na mpaka ya kuzidi. Hakuna mahali ambapo tutakuja kusema kwamba tumeishiwa na nishati.
Na labda tu cha kuongezea hapo ni kwamba ni kwa nini zilifungwa 14 badala ya hizo 20.
Ndio nitaka.
Moto ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa maana zilizokuwa 28 moto kwa ni mkubwa sana kuzidi pampu. Sasa tukasema hapana, inabidi tupunguze angalau pampu isije kaungua. Kwa hiyo tutategemea hata baadaye kama kitokea chochote tukabadilisha pampu, tunaweza kusambaza hata vitongoji vingine sasa kwa sababu maji yapo ya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tumeweka kwa reserve na zoezi zina muda mrefu sana kuweza kukaa tu zisiharibike. Kwa hiyo nafikiri kama ikitokea baadaye mahitaji tutaongeza.
Naongeza.
Kwenye DP sasa.
Sawa.
Baada ya mkurugenzi kukagua miradi, mgeni rasmi anapata fursa ya kusikiliza risala kutoka kwa World Vision ikitoa ufafanuzi juu ya miradi hiyo.
Mpango wa maendeleo ya jamii Ndala Area Program upo chini ya shirika la World Vision Tanzania na ulianza rasmi kazi zake mwaka 2004. Mpango wa maendeleo ya jamii Ndala unafanya kazi zake katika kata tatu ikiwemo kata ya Ndala, Puge pamoja na Nkininziwa, kata zote hizi zikijumuisha vijiji 11. Aidha, mpango wa maendeleo ya jamii Ndala pamoja na mambo mengine unatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ile ya kilimo na ufugaji, afya na lishe, maji na usafi wa mazingira, pamoja na ulinzi na utetezi wa haki za watoto. Miradi hii yote inatekelezwa kwa kulenga kuinua na kuimarisha ustawi wa mtoto katika jamii yetu. Tatu ni utekelezaji wa mradi wa maji Wita. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la World Vision Tanzania kupitia mpango wa maendeleo ya jamii Ndala kwa kushirikiana na RUWASA Nzega wametekeleza mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Wita wenye gharama takribani ya milioni 500 unaotarajiwa kupeleka maji katika eneo lote la kijiji cha Wita ikiwemo zahanati na shule ya msingi Wita utakapokuwa umekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza mradi huu wa maji, mpango wa maendeleo ya jamii Ndala pamoja na RUWASA Nzega waligawana kazi za utekelezaji, ambapo mpango wa maendeleo ya jamii Ndala ulikuwa na kazi ya uchimbaji wa kisima kwa maana ya borehole, ujenzi wa nyumba ya pampu, ununuzi na ufungaji wa pampu na sola za umeme, ununuzi na kulaza bomba toka kwenye chanzo cha maji hadi kwenye tenki la kuhifadhia maji, pamoja na ujenzi na usambazaji wa maji kwenye vituo vinne vya kuchotea maji kwa maana ya DPs. Kazi yote hiyo imekamilika kwa ufanisi mkubwa.
Baada ya kupokea risala, mgeni rasmi akatoa neno la shukurani na kuitaka jamii kutunza miradi hiyo iliyogharimu fedha nyingi.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana World Vision. World Vision wamekuwa wakifanya mambo mengi sana, na kama tunavyosikia huu mradi ulianza tangu 2004, lakini ukiangalia hata taarifa zilizotolewa hapa, World Vision wana mambo mengi sana wanayotusaidia katika wilaya yetu. Wako kwenye masuala mbalimbali ambayo ni pamoja na elimu kama wanavyofanya hapa, lakini wameingia kwenye maji ambayo maji na usafi wa mazingira yanahusiana. Kwa hiyo wanabeba vyote. Maji ni uhai, lakini maji pia ni usafi. Tuwapigie makofi. Lakini wako kwenye lishe, ile ile swala la afya zetu. Wako kwenye kilimo. Najua kuna shamba moja kule Idudumo kule niliwahi kusikia na tuliwahi kwenda kule, liko upande wa mji. Ilikuwa ni mradi wa umwagiliaji mkubwa kabisa huo. Kwa hiyo wana miradi mikubwa mizuri ya kutusaidia sisi katika kutukwamua, katika yani kutuletea maendeleo na kuboresha maisha yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana World Vision, wanaunga mkono juhudi za serikali. Tunakumbuka viongozi walishawahi kutoa maagizo kwamba kila wilaya ipande miti milioni 1.5, milioni 1.5 kwa mwaka. Sasa World Vision wanatusaidia pia, maana na hii imo, si ndio? Lakini niwashukuru TFS, nao wanajitahidi sana katika masuala yote ya miti. Lakini katika shamba lile nililokagua au nililolizindua leo, sio miti tu, ni miti, lakini miti ya aina mbalimbali. Kuna miti ya matunda, kuna miti ya mbao, mti hata huyo matunda pia una kivuli, si ndio? Ninasisitiza kwamba shule zote ziige mfano wa shule hii ya Wita kwa kuwa na shamba la mfano. Sawa jamani? Kwa hiyo miti ile Ninaomba yote kama ilivyopandwa itunzwe ili iweze kustawi. Na sasa nimwombe.
Wita ni kijiji mojawapo ya vijiji 11 vilivyo ndani ya eneo la mradi wa Ndala EP, mradi ulio chini ya shirika la World Vision Tanzania. Lakini Wita kama kijiji kina shule moja na kina zahanati moja. Shule ya msingi Wita imekuwa ndio shule ya mfano katika eneo letu la vijiji hivyo 11, na tumeweza kutekeleza mradi wa maji pamoja na ndugu zetu wa RUWASA wenye jumla ya milioni 500, kwa maana World Vision imewekeza zaidi ya milioni 200 na RUWASA imewekeza milioni zaidi ya 300. Lakini mradi huo wa maji baada ya kukamilika, tumefanya miradi ambata na mradi huo. Mradi ambao tumefanya ambata pamoja na mradi wa maji ni mradi wa viazi lishe. Tumegawa mbegu za viazi lishe katika hiyo shule ya msingi Wita zenye gharama ya zaidi ya milioni 1.5. Lakini pia tumeweza kuwawezesha sasa na mbegu za na miche ya matunda pamoja na miti ambao na kivuli, kwa sisi World Vision kushirikiana na wenzetu wa TFS pamoja na halmashauri ya wilaya ya Nzega. Miti hiyo ambayo leo tumehitimisha zoezi la upandaji wake, jumla ya miti 1500 yenye kugharimu shughuli zote hizo, kununua miti, usafirishaji, mafunzo na upandaji, zaidi ya milioni 6 imetumika mahali hapo. Kwa hiyo matarajio na malengo yetu katika mradi huo ni kwamba kuongeza lishe bora kwa watoto wetu wa shule ya msingi Wita, lakini pia utunzaji wa mazingira tukikabiliana na majanga makubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia ni lengo letu kwamba shule iweze kuuza hayo matunda yatakapokuwa yameanza kuzaa, ipate kipato kuwezesha chakula mashuleni. Lakini lengo letu jingine pia hiyo elimu ambayo imewafikia hao wanafunzi wa shule ya Wita iweze kuwafikia jamii zaidi, kwa sababu wanafunzi wataielewa hapo shuleni na watapeleka majumbani katika familia zao, ili wazazi wao nao waweze kuelewa hiyo elimu iwasaidie. Jambo la miti ya matunda, miti ya kivuli na miti ambao tunafahamu wote umuhimu wake. Umuhimu kwenye lishe, umuhimu katika utunzaji wa mazingira, lakini umuhimu katika kuongeza kipato cha kaya. Kwa hiyo wito wetu niombe tu kwamba miti ambayo tumeipanda iweze kulindwa na kuhifadhiwa vizuri, lakini pia itakapokuwa na kuleta matokeo kwa maana ya matunda, tunasisitiza matumizi stahiki ya matunda, matumizi stahiki ya hiyo lishe bora, lishe stahiki kwa watoto ili wasaidie katika makuzi yao. Asanteni kwa.
Tunashukuru kwa kutuletea miti, kutunza mazingira, matunda kwa watoto wetu, kwa lishe.
Kwa majina naitwa Cosmas Mateo Sereli, ni mkazi wa kijiji hiki. Kwa zoezi hili ambalo limefanywa na World Vision la kutuletea miti ambayo imepandwa tangu jana na leo, ina faida kubwa, kwanza kwa kutunza mazingira, lakini pia itaweza kusaidia vivuli na mbao pia, jambo ambalo halikuwahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo World Vision kwa namna ya pekee yake sana tunawashukuru.
Mimi naitwa Agustino Kimwaka Luswaga. Nazungumzia faida za miti: kutupatia mbao, kutupatia hewa, kutupatia kimvuli, kutupatia matunda.
Kwa majina naitwa Jacqueline Jesse Richard. Nazungumzia faida za miti: kupatia matunda, mbao, kuni.
Hakika World Vision imekuwa mkombozi kwa jamii kupitia miradi mikubwa inayoitekeleza hapa Nzega.
Shukurani za dhati shirika World Vision kudhamini semina ya miti hapa Ndala eriani. Tumeisomea miti, tumeijua yakini. Shukurani World Vision kufadhili miche ya miti. Hongera maafisa miti wa Nzega wilayani kuendesha mafunzo ya miti hapa Ndala eriani. Tumeisomea miti, tumeijua bayani. Hongera maafisa misitu kwa mafunzo yenu mema.
Ina faida nyingi miti nyingi zisizo kifani. Dawa ya mizizi ya miti huwatibu insani. Huleta vivuli miti watu wawe kivulini. Jamani tupande miti ni sadaka endelevu. Pia hupumua miti asubuhi na jioni. Inapopumua miti watu hupata ahueni. Inapopumua miti huzaa oksijeni. Jamani tupande miti ni sadaka endelevu. Babu alitibu kwa mti Loliondo Arushani. Kikombe cha dawa ya mti kiliwatibu insani. Aliuchanganya mti pia na yake imani. Jamani tupande miti ni sadaka endelevu. Aliutumia mti mwana malundi zamani, akapata dawa kali kali siyo kifani. Hata akisonta mti hukauka kwa yakini. Jamani tupande miti ni sadaka endelevu. Ingawa nimefika kati niyafupishe maoni, nizikate zangu beti kalamu niweke chini, nisije nikasaliti nikawakera nsani. Jamani tupande miti ni sadaka endelevu. Shairi hili limetungwa na Seleman Sefu Wibonela.
Godi. Sasa nikasema na mimi napiga ndio.